Na tukirudi humu nchini ni kwamba usimamizi wa hoteli ya Taita Hills Resort and Spa sasa umefafanua kwamba matukio yaliyonakiliwa kwenye video inayomwonyesha meneja mkuu wa hoteli hiyo Sanjeev Kumar akiwanyanyasa wafanyikazi katika hoteli hiyo yalifanyika tarehe 12 Disemba mwaka 2023. Mamlaka ya utalii ya Kenya ilikuwa imetoa makataa ya siku 6 kutaka ufafanuzi rasmi kuhusu madai ya ubaguzi na unyanyasaji, ikionya hatua zaidi za udhibiti endapo maagizo hayo hayatatimizwa. Usimamizi huo unasema kwamba suala hilo lilitatuliwa na kukanusha madai ya ubaguzi, unyanyasaji na matumizi ya lugha chafu dhidi ya wafanyikazi.
Ile video ina trend, ni kweli siku hiyo ili happen. Tulikuwa tuko na buffet mbili vile mwenzangu amesema. So matunda yalipofungwa kutoka kwa hii buffet ya nje kupelekwa ndani, ikaenda ikachanganywa, of which hiyo matunda taste yake ilikuwa iko na utofauti. So Mr. Sanjeev alipoonja hiyo matunda ndio akakuja kitchen, akakuja kutuuliza mbona tunaserve wageni matunda zenye haziko sawa.
Kwa hivyo sisi tunashangaa kuona hilo jambo, tumeona hilo jambo kuharibia hoteli yetu sifa, na kulingana na sisi Works Committee wao tuko kote kote, kwa sababu tunaangalia biashara. Biashara ikiharibika inamaanisha kwamba staff wote wataenda. Kwa hivyo sisi tunaomba hilo jambo pale lilitokea, tujui limetokea wapi. Hakuna mtu yote amehusika kutokea kwa hawa wafanyikazi ambao wako hapa ndani wakatoa.